Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina Muhammadin sahibil barakat wa ala alihi wa sahbihi ulil fadli wal khairat wa ba'd. Waheshimiwa mashekhe na waumini wote mliohudhuria, kwa niaba ya shekhe letu Sheikh Ali bin Muhiddin wa Mkoyogore hafidhahullah, nitoe kilma cha kuwashukuruni sana kwa hudhuri yenu kubwa ambayo imeifanya hafla hii kukamilika na kupambika. Na mwaka huu walillahi alhamdu mmeitika kwa wingi sana. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri, kila mmoja kwa nafasi yake. Lakini nimeguswa kidogo na neno ambalo ndugu yangu Sheikh Hamis Abbas Mtupa alilolisema hivi punde la kujiandikisha na kwenda kupiga kura ili kuchagua viongozi wa serikali za mtaa. Hata mimi sijiandikisha, lakini kwa ukumbusho wake leo, kesho nitakwenda kujiandikisha. Nitatumia haki hiyo, nitatumia demokrasia hiyo ambayo tunasema ni demokratiyatun sahiha fi nadharati alislam, ni demokrasia sahihi katika mtazamo wa Kiislamu. Alqur'a, kupiga kura. Demokratia shari'atun liman la shari'ata la wa nahnu fil islami lana sharia. Demokrasia ni sheria kwa yule ambaye asiye na sheria, na sisi katika Uislamu tuna sheria zetu. Lakini hunaka demokratiyatun sahiha wa ghairu sahiha. Kuna demokrasia sahihi na kuna nyingine ambayo si sahihi. Lakini hii ya kupiga kura ni demokrasia sahihi. Tukajiandikishe ili tuweze kuchagua viongozi, tusiwe nyuma katika hili. Kiongozi ambaye utakayemweka atafanya yale ambayo ni matarajio yako katika maendeleo ya dunia yako. Wala tansa nasibaka minad dunya, tunaishi duniani. Kwa hiyo kupiga kura ni haki yetu. Hata sisi katika Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kuna utaratibu wa kupiga kura. Tukichagua mufti tunapiga kura. Wakati ule sisi wengine tulichaguliwa kwa kupigiwa kura Majlis al-A'la, maana kuna wengine wanasema ni haramu kupiga kura kwa mtazamo wao, lakini kura tunapiga. Nakumbuka hata wakati wa uchaguzi wa Mufti Sheikh Abubakari Zubeir pale Dodoma, mashekhe tulikwenda pale ili tupige kura, lakini mimi nakumbuka nilirahisisha lile zoezi, maana baada ya baadhi ya watu kukatwa majina ya kugombea umufti yakabaki majina mawili, Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali hafidhahullah na Sheikh Ali bin Muhyiddin Mkoyogore.
hafidhahullah. Yalibaki majina mawili. Watu wako ukumbini, mimi nilimfuata Sheikh Ali nikamuomba, nikamwambia Sheikh, mimi ni mwanafunzi wako, wewe ni shekhe wangu. Nikamuomba nikamwambia, mimi nadhani ungetoa jina lako tumwachie Sheikh Abubakar Zubeir. Sheikh Ali nikamsomesha akanielewa, akanambia sasa nyaje? Nikamwambia twende tukamuone Sheikh Abubakar Zubeir, yuko mahala, alikaa kwenye nyumba fulani pale Dodoma na kina Bakri na timu fulani hivi, akiwa kaimu mufti. Nikamtafuta Arif Usama huyu wa Markaz al-Islami, nikamwambia bana, Sheikh Ali amekubali bana kutoa jina lake, twende bana tukampeleke kwa Sheikh Abubakari wakubaliane. Sheikh akaingia kwenye gari ya Arif, tukaenda. Nikamwambia Sheikh Abubakari, Sheikh Ali Muhidini amekubali kutoa jina lake, kwa uchaguzi utakuwa ni rahisi. Kweli, kweli. Nikamwambia basi kubalianeni. Wakaingia chumbani, wakubwa wakaongea. Tulipofika ukumbini, na mimi ndiye nilikuwa naibu, ndio nilikuwa makamu mwenyekiti wa uchaguzi ule wa mufti Sheikh Abubakar Zubeir. Mimi ndio nilikuwa makamu mwenyekiti. Mwenyekiti alikuwa mtu mzima mmoja. Viongozi wakasema huyu mzee kwa mpambano huyu hawezi, lazima tumwekee mtu. Wakasema basi Alhadi anaweza. Basi Sheikh Ali alikuja pale akatamka kutoa jina lake. Baadhi ya watu wakaripuka ripuka mule ndani. Mimi nikazima, nikamwambia tulieni. Walikuwa wanataka kuleta zengwe kidogo, na mimi nimetumwa kazi maalum, sio? Nikawatuliza kiutaratibu. Mtu akitoa jina anayebaki maana yake anapita bila kupingwa. Kwa hiyo nilirahisisha upigwaji wa kura. Tuache hiyo habari. Nataka nirudi kwenye swala la upigaji wa kura, kwamba hata baraza utaratibu huo unatumia kwa sababu ni utaratibu ambao unakubalika. Na sisi kama Waislamu kushiriki katika upigaji wa kura ni haki yetu na ni vizuri tukashiriki. Kwa hiyo namshukuru sana Sheikh Abbas, Sheikh Hamisi Abbas, kwa kutukumbusha hili jambo muhimu sana kwamba tukapige kura, lakini baada ya kufuata utaratibu uliopo tujiandikishe. Akhiran, tarehe 1 mwezi wa 11 ni pale Temeke mwisho, na waalikeni wote mliopo hapa Ijumaa ya mwisho ya mfungo 7 tarehe 1 mwezi wa 11. Karibuni sana Majumuatul Islamia pale Temeke mwisho insha Allahu Taala. Mziwanda lini yako?